Tume ya Uwiano na Mshikamano wa Kitaifa imeanzisha uchunguzi kuhusu matamshi yaliyotolewa wiki iliyopita na katibu mkuu wa chama cha United Democratic Alliance Hassan Omar, ambaye anaonekana kuwa ya ubaguzi wa kikabila, huku akilalamikia ongezeko la visa vya hali ya kutovumiliana kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Mwenyekiti wa tume hiyo Askofu Daktari Kefa Omai aliwataka wanasiasa kuwa watulivu na kueneza siasa za umoja wa kitaifa.
Katibu mkuu wa chama cha United Democratic Alliance Hassan Omar amesema kuwa matamshi yake kuhusu nafasi ya jamii fulani katika uchaguzi ujao yalitolewa nje ya muktadha, lakini kauli hiyo haijaonekana kumwondolea lawama zinazomkabili. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amejiunga na viongozi wengine kutoka eneo la kati mwa Kenya waliokerwa na matamshi hayo.
We want to reject in toto the attempt by Hassan Omar to apologize to the people of the mountain for inciting Kenyans against them.
Na sasa tume ya uwiano na mshikamano wa kitaifa NCIC imeanza kuchunguza matamshi ya Omar.
Our investigative machinery is at work so that we don't act on emotions and we are not driven into political contests. As a commission, we've got to make sure we act within the confines of the law.
NCIC imeonya kuwa matamshi hayo hayaleti taswira njema katika hali ya kisiasa ya sasa ambayo tayari ni tete humu nchini, ikitaja miongoni mwa masuala yanayochangia hali hiyo ni kuvurugwa kwa mikutano ya kisiasa, matamshi ya uchochezi kutoka kwa wanasiasa, mashambulizi yaliyoratibiwa mtandaoni pamoja na ubaguzi wa kikabila. Kali ya Omar ni miongoni mwa visa 57 vinavyochunguzwa na tume hiyo.
So anybody, it doesn't matter who he is, that will breach the law, will make sure the law catches up with them. Watch this space.
Huku ikiwahimiza viongozi kujizuia, NCIC ilitoa wito kwa vyama vya kisiasa kuwachukulia hatua wanachama wenye utovu wa nidhamu kwa kutumia mifumo ya vyama vyao.
Parties bear direct institutional responsibility for the conduct of their members and cannot distance themselves from the consequences of the toxic environments they permit or encourage.
Baada ya visa hivyo kutathminiwa, tume hiyo imesema itachukua hatua zinazofaa dhidi ya watakaopatikana na makosa ya jinai ya kikabila na matamshi ya chuki kwa mujibu wa sheria ya tume ya NCIC. Yusuf Fara, Darubini.